Kabisa.
Minofu na vitu kama hivyo. Lakini katika event hiyo ambayo pia Mwambino alionekana akiwa anakula nyama minofu pamoja na
Sio nyama pale. Angalia wakati wanacheza wapo kwenye backstage. Zipo bisi tupu na juisi. Nimezoom ile video. Bisi tupu na juisi. Nimeangalia vizuri. Wao wanasema nyingine, baada ya kuona nimecomment ile ndio akaenda kushoot nyingine. Uangalie backstage hakuna nyama hata moja. Na ni dhambi kisheria. Unawarundika watoto watu, wanainua vitu vizito, unaenda kuwalisha mabumunda. Unajua bisi na bumunda kinapeleka kitu gani? Unaziba, upate haja kubwa.
Sawa, Mwijaku, moja kati ya kitu kikubwa ni Diamond kuperform kwenye utoaji wa tuzo za CAF juzi na ni mwendelezo.
Ndio. Kabisa.
Hii ni mara ya pili nadhani ameitwa kwenda kuperform, lakini wewe uliposti ukasema kwamba ameaibisha taifa la Tanzania, show mbovu, hawezi kuwafikia kina Davido, Wizkid na Chris Brown. Kwa nini pengine umekosoa kile ambacho amekifanya, although kuna wengine wengi wamesifia kwa hatua ambayo pengine anapiga na kupata mashavu kama yale,
Hawajui mziki. Sasa nikwambie mfano. Wakati na kampuni ya Kilimanjaro Fresh ilianza na product gani? Maziwa. Tu. Ikaja yogurt. Ikaja mtindi. Umeona stage hizo? Umeona stage hizo? Leo wamekuja na 2024 nani? Premium. Mwaka 2019 Mwambino anaenda kujukwaa, the same jukwaa. Akaperform na lundo la watu. Tukasema kwa sababu ni performance ya kwanza anakuwa. Mimi mwenyewe nilimsifia. Second phase umeitwa, unabeba lundo la watu tena unaenda kuperform vile vile. No creativity. Watu wamekaa wanasifia. Tusisifie ujinga kama nataka muziki uko, tusisifie ujinga. No creativity added. Kafanya ubunifu gani pale? Watu wamemchukua Mwambino, wanataka kusikia vocal, imba. Juzi tumeona Chris Brown South Africa. Kafanya bonge moja ya show 2 days. Siku ya kwanza na siku ya pili. Unaona ana mlundikano wa watu. Alichoecha kaeka ubunifu. Umeona kachukua kamba zile anaelea juu, ni ubunifu kauweka. Hacha hapo. Davido kaja pale, hajabeba lundo la watu. Alafu unaangalia mimi mkubwa. Mkubwa wapi? Mkubwa wapi Mburahati? Yaani wewe mkubwa sehemu gani? Mwaka 2019 umeperform na watu wamevaa nguo nyeupe. Yaani ulichobadilisha ni nguo. Sasa hivi umewapa nyekundu na nyeupe. Alafu watu wamekaa walipokuwa pumbavu wanamsifia, oh nice show. Show gani amefanya? Kuimba haimbi. Anaimba nyuma CD inacheza, anaimba. Wangempeleka mfalme pale waone. Wewe back vocal, yani unaimba CD inaimba watu kuone tu. Hamna cha maana wanachofanya. Wabongo tuna kawaida ya unafiki. Tumwambie ukweli, no creativity kwenye show yake ya juzi. Hakuna creativity yote iliyofanywa. Hakuna ubunifu uliofanyika. Hakuna. Work done equal to zero. Hakuna alichokifanya kwa sababu angalia show ya 2019 na show ya jana imebadilika nyimbo na nguo za rangi. Basi kaimba nini? Rema aliitwa kwenye tuzo, mliona alichokimba? Alikuwa na watu. Nauliza waandishi.
labda kwa sababu ya
Swali, alikuwa na watu?
Kadhaa.
Sasa DJ unasema watu kadhaa, yuko na DJ, yuko na mtu wake wa mavazi, yuko na technicians, mtu wa sound, unasema nani? Ni yeye mwenyewe kaua, yeye mwenyewe Rema. Kaua, sold out.
Lakini ukisikia
Ballon d'Or kaua. Rema kaua, jeshi la mtu mmoja limeua. Hajabeba sijui nani, hajabeba nyuma yuko mtu wake wa mic, mtu wake wa security, mko wa mavazi na DJ kaua. Kila mtu tulikuwa tunasema jamani, this is the show. Huyu ndio msanii kaimba. Kaimba. Tuwe tusiwe wanafiki katika ile clip. Saa ngapi mmemsikia anaimba? Saa ngapi mmemsikia kaimba? Zaidi ya kucheza alitoa jasho tu pale. Tuwe wa kweli kama tunataka muziki wetu ufike mbali. Tuache unafiki. Na nyinyi waandishi ni waoga. Na huo uoga niokote simu yangu iPhone 16. Waandishi waoga. Waandishi waoga kumwambia ukweli mnaogopa sio atawablock. Ablock yeye mbali.
Okay, Mwijaku, rais wa FIFA alishabikia sana na kuonesha amepungukiwa na ina maana na yule mtu mwenye kiukubwa.
Sio kushabikia, anapambana kumwambia ongeza creativity. Hapana wewe, IQ kubwa wapi? Pale anamuonyesha ishara kama kile video zoom, nyinyi mliona live. Kaka kwenye picha anamwambia exchange hivi anafanya. Maana yake ni exchange. Yaani badilisha watu watoke, njoo uimbe wewe vocal tuzisikie.
ukumuona Hakimi akitikisa kichwa ile,
Asa kutikisa kichwa sio mimi natikisa kichwa. Mimi natikisa kwa ajili ya back, natikisa kichwa kwa sababu ya back vocal ile. DCD ile weka natikisa kichwa. Nitatikisa kichwa. Hiyo nyimbo sawa kaimba. Haya, performance ile ni performance. Mimi niingie na nyimbo yangu kaka namfunika ule.
lakini hata
Naomba siku moja tukutane naye stage moja aone nitakavyomnyosha. Voko hapa inatoka.
Sawa sawa. Mwijaku leo tarehe 18 na umeposti Jumatano ya leo kutakuwa kuna dina pale Harmonize na Kajala.
Ndio. Dina Johari Rotana pale. Kuna dina only invitees.
Tunataka baadhi ya mambo
Ha?
Only invitees. Phase 2 only invitees. Kutakuwa na maziwa haya, kutakuwa na Kilimanjaro Premium Meat, kutakuwa na Kilimanjaro Fresh. Alafu kutakuwa na nakshi nakshi nyekundu. Leo kutakuwa na dina. Konde Boy atakuwa na dina VVVIP. Are you invited? Sorry, are you invited? Sasa pale kuna security. Pale kuna security, hoteli ya nyota 5 ile. Lete kijishaosha huwa pale unatia ndani. Unatoka Januari.
So mimi nilikuwa nataka tu kujua kitu kimoja Mwijaku, kwamba baada ya ile tukio pale Harmonize, kwa sababu ni mtu wako karibu, mnakaa mnazungumza, yeye alitoa maoni gani kwenye issue ile ya Lokole kupigwa na Stan Bakora ile siku?
Yeye mwenyewe amepata mshangao. Kwanza akampongeza Stan Bakora kumnyosha yule nani Juma Lokole.
Mwijaku Juma Lokole.
Wewe sina urafiki na watu wa ile bwana. Ushaona mimi nipo rafiki. Niheshimu mwandishi hata kidogo. Au heshimu pesa zangu, hata kuheshimu utu wangu nashindwa. Kwa hiyo kwanza alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka. Yaani alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka, kupambana kuona wivu kwa mwanamke kurudi kwa mwanamke. Hiyo akashangaa, akamwambia Mwijaku, mbona nalazimishwa kwenye dhambi nisizozitaka? Nikamwambia usisubutu, utapata laana. Lakini la pili akamsifu Stan Bakora alivyomnyosha. Stan Bakora akamnyosha vizuri, mtu kapigwa kofi mpaka kajamba. Waandishi tumeshindwa kusema kajamba, tusema hey. Kwa niwaambie tu Harmonize niwahakikishe kabla mwaka hujapinduka huu ataweka mwenyewe kwenye kurasa yake picha yao ya kwanza yeye na Kajala wakiwa wapo kwenye wimbi zito la mapenzi, nakshi nakshi, haba zito. Wale hawawezi kuachana leo mpaka kiama. Mungu aliwaumba wakutane pamoja, wafe wazikane. Kajala mama mzike Harmonize, Harmonize baba mzike Kajala. Nyinyi mmeumbwa wawili, mnapendezana, mnaendana. Nani kama Kajala? Nani kama Harmonize?
Swali la mwisho jamani.
Okay, sawa. Swali la mwisho wa DC. Kuna namna Juma alitumia kauli mbaya kwa Shehe Mazinge. Kuna namna watu inabidi amuombe radhi Shehe Mazinge kwa sababu kama alimvunjia heshima.
Lazima na nimwambie Juma, Sheikh Mazinge akipiga goti akimlilia Mungu kwa kile alichokifanya pale, maisha yake atakuwa mabaya sana. Atafute muda amuombe radhi Sheikh Mazinge. Sheikh, tulikuwa kwenye jambo la kheri, jambo la nusra, kuombea dua ulimwengu, vijana. Kajitoa, akapoteza muda, kaja pale. Leo wewe unakuja kufanya upumbavu, alafu unamuita Sheikh Mazinge majina ya wepesi wepesi. Lillahi rasuli, kabla ya Yaumul Juma haijafika. Kama hajamuomba radhi Sheikh Mazinge, litakalo mkuta. Ataona mambo yake hayaendi, asimtafute mchawi nani.
Amuombe radhi au private?
Ampigie, amwombe radhi dhahiri nje. Amwambie Sheikh Mazinge, nilikukosea kwenye jambo la kheri uliokuwa unafanya. Pasi na kufanya hivyo, tusije tukashangaa tukamwona anakuta makopo au mwaka haupindui. Nisikufiche, watu wakipiga kiamul laila, shekhe, ukipiga kunuti yako usiku kabla ya siku ya Ijumaa, usiku mzito, umeisha. Umeisha. Zikipiga Ayatul Kursi 50 umekwisha. Mwaka uoni, unaweza kukutana na lori ukajivaa puu hapo hapo. Ni msihi, usicheze na viongozi wa dini. Tufanye masiara yetu pembeni, usicheze na viongozi wa dini wanapokuwa kwenye tukio. Heshimu. Kwa hiyo amtafute Sheikh Mazinge, amuombe radhi in public na akiri kuwa alimkosea Sheikh Mazinge. Hakuna kitu kibaya Sheikh Mazinge amefanya pale. Alikuja kuomba dua kwa sababu ya vijana. Ameleta uhuni kwa vitu vya dini. Ndugu zangu waandishi, sidhani kama mna swali lingine.
Asanteni ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Ahmed Salim Njombi, mwakilishi kutoka Kilimanjaro Premium Meat. Napenda kushukuru kwa kuwa na ndugu yetu Mwijaku hapa kuwa kama balozi wetu kwa upande wa nyama. Sisi ni wapya wapya kabisa, nafikiri tumeanza February na tuna product tofauti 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 katika upande wa nyama. Na hapo mnapoona upande wa kulia product tunazo, kuna hii inaitwa beef Vienna. Inaitwa beef Vienna. Hii ni ya beef ya kawaida ambayo tunatumia majumbani kuchemsha na kukaanga. Pili, tuna product nyingine ni mpya kidogo sokoni, hii inafahamika kama rump steak. Naona hiyo ya tatu, hiyo ya pili, ya tatu tuna product nyingine nyama kusaga ambayo inaitwa beef mince. Product namba 4 hii inaitwa beef burger. Kwa wale ambao wanatumia burger nafikiri mnazifahamu vizuri sana hizi. Namba 5 kuna kitu kinaitwa sirloin steak. Hii ndio product namba 5.
Product namba 6 ni Russian sausage. Na product yetu namba 7 inaitwa T-bone steak. So kutokana na hizi bidhaa, kitu cha kwanza ambacho tunasema kwa nini Kilimanjaro Premium Meat? Kwanza ni kampuni ya kinyumbani, hiyo namba 1. Namba 2, sisi ni halali. Bidhaa zetu zote ni halali. Kwa mtu yote anaweza kutumia bila shida yoyote. Na namba 3, bidhaa zetu ni organic. No added chemicals kwenye hizi product tunaziona hapa. Na sasa ndio tunasema Kilimanjaro Premium Meat, quality and quantity. Ndio vitu ambavyo tunavizingatia zaidi. Kwa hiyo kwa matumizi tumefanya hivyo kwa kuzingatia ubora, kwamba unapokula sausage yetu upate ile taste halisi. Na ndio tunasema kwanza we halali, we organic. Na ndio tunasema Kilimanjaro Premium Meat, quality and quantity. Kwa hiyo hizi ndio aina bidhaa tulizonazo na zinapatikana maeneo yote Dar es Salaam, supermarkets, Mank Shop, unaona tuko Dar es Salaam pia, ukienda Dodoma, tupo na Arusha pamoja na Moshi. Kwa kuangalia hilo, tukaona kwa ukubwa na upana zaidi, basi tusifanye peke yetu, tumkaribishe ndugu yetu Bwana Mwijaku atusaidie ili tuweze kupata mileage zaidi. Kwa hiyo ni hayo tu, nisiwachoche sana.
Kwa upande wa Kilimanjaro Fresh, napenda kuwatangazia kwa umma watu wote. Ukitaka kupata huduma zetu maeneo yanakopatikana na mawasiliano ni kama ifuatavyo. Kuna Arusha, Mwanza, pamoja na Dodoma. Unaweza ukapiga namba 0622 000 888. Na kwa maeneo mengine yaliyobakia ni Zanzibar, Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Mtwara. Unaweza ukapiga namba 0758 756 756. Tumezingatia ubora katika bidhaa zetu na tunaona kwamba Watanzania wanastahili kilicho bora na cha Kitanzania. Ni kampuni ya Watanzania, tuna sifa zote za kujivunia sisi kama Watanzania. Na pia tunatoa pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mazingira rafiki kwa sisi wafanyabiashara na wawekezaji. Ndivyo mnavyoona tunakuwa kibiashara na tumejitanua hivi karibuni, tupo Mtwara, tunapatikana Mtwara. Kufika huko sio rahisi, ni kutokana na ujenzi wa barabara nzuri na pia na wananchi wanakuwa kiuchumi, kwa maana tunafanya biashara na wao kwa furaha na amani. Asanteni sana tena ndugu waandishi wa habari, asante, nashukuru sana. Mr. Expensive
Life. Mtu wa hala.
Hala. Karibu sana Mr. Mwijaku, wewe ni mwanafamilia, ni balozi wetu kampuni ya Kilimanjaro Fresh upande wa maziwa pamoja na Kilimanjaro Premium Meat, atakuwa anawakilisha. Karibu sana, wewe ni mwanafamilia. Tumpongeze jamani, karibuni sana.
Asante sana. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Mtu wa maana. Hebu nisogezee kwanza. Kuna ile moja ya beef, ile ya nini ile ya ile ya kuweka kwenye burger.
Vienna. Bado. This one.
Nilikuwa nataka ikae jirani yangu hapa. Kwanza ndugu zangu waandishi wa habari, poleni na majukumu. Tunamshukuru Mungu, Dar es Salaam tumepata mvua. Kwa hiyo tuseme tu alhamdulillah rabbil alamin. Na ndio maana baadhi ya waandishi naona mmechelewa, si haba. Kwanza nishukuru pia mkurugenzi management ya Kilimanjaro Meat na Kilimanjaro Fresh. Hawa ni supplier na maproducer wa nyama, lakini pia maproducer wa maziwa fresh, mtindi, yogurt zote unazipata hapa. Niwashukuru kwa kukaa na kufahamu thamani na ukubwa wa brand ya Mwijaku kuweza kusogeza mbele gurudumu letu. Mimi niwaambie waandishi wa habari, maisha lazima yaendelee, maisha lazima yawe na makusudio. Kwani maisha ilikuwa na makusudio, lazima ujiwekee vipaumbele. Moja kati ya vipaumbele vingi katika majumba yetu tunaishi, ni sikufiche, nyumba bila nyama haiendi.
Haiendi kweli.
Kabisa kabisa.
Nyumba bila haiendi.
Bila nyama haiendi.
Utawalisha watoto marage, utawalisha watoto mbaazi, utawalisha watoto chooko, utawalisha watoto majani ya kunde.
Maisha hakuna.
Mwisho wa siku kama hujaweka kitu kama hichi ndani ya meza. Ile tibo ilikuwa vizuri na mfupa.
Kubwa ni
Kama nyumbani hujaweka kitu kama hichi, nisikufiche, bado haujafika hatua ya kusema maamuzi ya nyumba yako umeyafanyia sahihi. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, moja kati ya brandi kubwa ambayo hapa inakwenda kukidhi haja za mafamilia zetu. Wewe kama una restaurant, wewe una sehemu ya baga, una nyumba ya kifahari, unaishi hata kama chumba kimoja, nyumba ni nyama. Maini yanataka nyama. Huwezi kukaa ndani ya nyumba kuyatunza maini kama huna nyama.
nyama.
Mimi niwahakikishie kuwa Watanzania wanajua vilivyo bora. Mwaka 2023 tunaona kabisa nyinyi mlikuwa mabingwa katika kutoa service na huduma zenu, product zenu zilikuwa number 1.
Kwa hivyo tumekuja ku-add product nyingine ya nyama. Mimi nilipoongea na mkurugenzi nikasema sitaki kurudi nyuma. Najua ubora wenu mliofanya kwenye maziwa, najua ubora wenu mliofanya kwenye mtindi, najua ubora wenu mliofanya kwenye yogurt. Kwa hiyo nikasema hii ni sehemu sahihi sasa hivi sasa kuwaambia Watanzania wenzangu waweze kujua bidhaa bora yenye kukidhi haja. Hizi hapa jamani, tusipepese macho. T-bone hii hapa, ngoma ina mfupa, unaweza ukachukua ukaenda ukachoma. Umeelewa vizuri? Lakini ngoma watoto wa baga, tunajua watoto weekend sasa hivi wapo likizo. Lazima wawe baga. Kuna watu wamezaa tu kuhudumia hawajui. Mtoto anataka baga, basi anataka kununua mkate kutengeneza mwenyewe unashindwa. Kilimanjaro Meat wamekuletea hii hapa. Kuna watu wanahudhuria sherehe. Yaani mwanaume na ndevu zake anahudhuria sherehe. Hakuna hata nyama, anaambiwa njoo uzindue nyumba. Wanazunguruka tu, wanazunguka kwenye nyumba nzima. Mwanaume anazungushwa kwenye nyumba ya mwanaume mwenzie. Anafika mpaka chumbani anaambiwa hiki chumba. Kilichoendelea kitu gani? Kamera ilizima. Yaani wewe na ndevu zako hivi unaitwa unasema bwana, bwana njoo mimi nazindua nyumba. Wewe utakuja lazima utaniangalia kwanza nakujaje. Nikiweka kitanda, wewe ukizindua nyumba ukiweka kitanda mimi siwezi kuja. Lakini ukiwa empty nitakuja. Lakini mwanaume kaeka kitanda, alafu basi ungewekea hata nyama wale. Unashindwa kuwekea hata nyama. Unamzungusha wapi we? Alafu chumbani kamera ikakata. Chumba kina kitanda. Mbwa tuseme inna lillahi la rajiun.
Wa inna lillahi.
Ndugu zangu, sisi tunaumia ni sisi. Sasa sawa basi, kilichoendelea chumbani hatujui. Hata kuwapa nyama. Hii sausage bei gani?
Hiyo shilingi 7,000, shilingi 8,000.
Shilingi 8,000 bei ya jumla, bei ya jumla reja reja 10,000.
Bei ya jumla reja reja 10,000.
Hizi hapa 10,000. Na hiyo nyingine
Hii shilingi 6,000.
unajiita tajiri, umerundika watu unashindwa kuwanunulia sausage. Unawazungusha watu kutwa kucha, unashindwa kuwanunulia sausage. Jamani, 8,000 bei ya jumla. Hii shilingi ngapi unasema? 6,000 bei ya jumla. Kweli tunashindwa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu jamani wa Tanzania, tunapoleta watu huu sasa hivi tupo kwenye holiday seasons, kipindi cha sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Wakati nawasihi muendeshe kwa utulivu barabarani, lakini nawasihi mkifika supermarket msisite kuuliza product zetu ili muweze kukizi furaha katika majumba yenu. Nyumba ni furaha. Tusio wanaume wa kuzaa tu atuhudumii. Kipindi hiki unaangaliwa. Hudumia, beba hata 2 3 peleka nyumbani. Sasa niwaambie kangeni, unavimba pale sebleni. Kangeni hapa. Kuna mtu ameenda kutuwakilisha kwenye tuzo za kafu. Anatuonyesha video wanakula mabisi mabumunda tupu. Wewe unajiziba, utapata constipation. Yaani upo na wezi, upo na madansa, yuko na mabouncer wake, wanakula mabisi mabumundu. Mabumunda tunaita kwa Kiswahili. Jamani, utaenda kuziba, usipate choo. Kula vitu kama hivi. Yaani mtu katutia aibu kwenye stage. Katutia aibu kwenye kula. Maana kule walikuwa wanaonyesha background, ni wanaita nini ile sehemu ya kuna sehemu wanakaa wasanii wakija tu wanaitwaje?
Behind the scene.
Backstage.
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 Katuonyesha backstage sehemu ya kula. Kiletewa ametuonyesha sehemu zao za kula. Umeshaelewa? Juzi Chris Brown katuonyesha sehemu yake ya kula, kuna nyama, kuna sausage, kuna nini, hatujui nyama ipi. Lakini angekuwa hapa angekula nyama yetu kwa sababu ni Ebola. Yeye katuonyesha ni babu munda na ndizi kavu. Mimi nikasema wewe, huyu bouncer wako ndio maana anatutumka ovyo. Onesimo vipi? Hamna hata nyama. Ndio maana kumbe una malalamika ukapewa basi lile. Kwa hiyo kuna tamaduni tulikuwa tuzibadilishe katika maisha yetu. Vitu kama hivi ni muhimu. Umeshaelewa? Jana nilikuwa naongea na Harmonize. Nikamwambia Harmonize, sawa, unataka kufanya party kubwa kumrejesha Kajala nyumbani. Umejipangaje? Akasema tutachoma nyama, tutafanya nini, tutafanya nini. Nikamwambia mambo ya kununua mbuzi kuwashurutisha watu yamepitwa na wakati. Nikaambia njoo Kilimanjaro meat, premium meat. Njoo pale, chukua maziwa, chukua na nyama, choma pale. Tuwekee sausage T-bone kama hivyo unatoa kazi yake. Na hapa naomba waandishi wote wapewe sausage. Mmebeba sausage zao. Wote wapewe wakale. Hapa hapa, sio kusema tutawaletea. Hapa hapa mkale. Sawa waandishi? Muone bidhaa yenye ubora ndugu zanguni. Mimi nikuhakikishie hii bidhaa itafikia malengo, hii bidhaa itawafikia Watanzania, hii bidhaa itafika kila pahala ambapo mimi nitafika au gari itafika au pumzi inafika ya binadamu, basi hii bidhaa itafika. Kwa sababu kilicho bora kinaanza na sisi. Na Jumamosi na kwenda ukweni.
Sawa sawa.
Jumamosi na kwenda ukweni Moshi. Na kwenda Jumamosi na kwenda ukweni.
Ukweni.
Tafadhali.
Na Kilimanjaro itakuwa na wewe.
Na ndio nasisitiza, nataka ukweni nipokewe. Nashusha carton na makaton maziwa, masausage, nyama. Unajua uchagani na nyama ni sawa sawa kama mgonjwa na uji.
Kwa hiyo msiniangushe, natakiwa nibebe sausage T-bone zile nimpelekee baba mkwe wangu na mama mkwe wangu. Naelekea Moshi Jumamosi. Na nitakuwa live kuanzia mwanzo wa safari ninavyokuja kuchukua bidhaa mpaka nitakapofika na kabidhi kwa mkwe wangu. Nataka mpaka tarehe 15 Februari ndio nyama ziishe pale.
Sawa.
Kwa nini nimeamua kupeleka hivi katika nyumba ambayo naiheshimu? Ni kwa sababu hiki ni chakula bora. Ingekuwa sio bora, sio chenye kiwango, nisingepeleka ukweni. Kwa sababu familia hii ndio imenipa mke bora. Mimi ndio kijana ambaye mke wangu ananiheshimu. Mke wangu hajawahi kuposti upumbavu. Mke wangu hajawahi sijui kuniunfollow, hajawahi kuleta ujinga kuachana, kwa sababu anajua nini maana ya mume. Hii yote ni kwa sababu ya wazazi wake. Kwa ili kuwaheshimisha wazazi wake, nawapelekea Kilimanjaro Premium Meat.
Hii imeenda.
Nitaenda na maziwa, nitakwenda na sausage, nitakwenda na beef. Ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi msisite kupeleka hizi taarifa kwa Watanzania. Waambieni Watanzania muda umebadilika. Kurundikana sehemu alafu hakuna chochote, mtu unarundikana sehemu mnapewa maji, acheni waandishi kwenda. Sasa hivi mkiitwa kwenye press hakikisheni mnapewa hata vitu vya kwenda navyo nyumbani. Ndio maana leo nimeamuru kampuni ya Kilimanjaro Fresh na Kilimanjaro Premium Meat wapeni sausage mwende nazo. Lakini na nyinyi kuna baadhi yenu nawaonya, hasa Weriki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.